Atafanya mazungumzo hivi karibuni na rais wa Urusi Vladimir Putin. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amesema lazima Ukraine ishirikishwe na kwamba makubaliano yoyote sharti yawe ya kudumu.
So we all want Ukraine to be in the best possible position when those talks start, to make sure that they can be concluded successfully.
Sote tunataka Ukraine iwe katika nafasi nzuri zaidi wakati mazungumzo hayo yatakapoanza, ili kuhakikisha yanaweza kuhitimishwa kwa mafanikio, na kama vile pia alivyosema Pete Hegseth, waziri mpya wa ulinzi wa Marekani, ni muhimu kwamba chochote kitakachotoka kwenye mazungumzo hayo kiwe cha kudumu.
And as also Pete Hegseth said yesterday, the new American Secretary of Defense, it is crucial that whatever comes out of those talks, it is durable, it is enduring. No Minsk 3.
Hatuwezi kumruhusu Putin kujaribu kukamata tena ardhi ya Ukraine katika siku za usoni.
Again, we cannot have Putin again trying to capture a square kilometer, a square mile of Ukraine in the future.
Akizungumza leo mjini Brussels kabla ya kuanza mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO kuhusu Ukraine, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema Urusi itasalia kuwa kitisho kwa usalama wa Ulaya hata kama makubaliano ya amani nchini Ukraine yatafikiwa. Waziri mwenzake wa Uingereza John Healey amesema sauti ya Ukraine lazima ipewe kipaumbele katika mazungumzo yoyote. Baada ya mazungumzo na Putin na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Trump amesema angekutana na ana kwa ana na kiongozi wa Urusi hivi karibuni na akadokeza kuwa mkutano huo huenda ukafanyika Saudi Arabia. Dubai. Kundi la Kipalestina la Hamas limesema leo kuwa halitaki makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza yasambaratike. Taarifa kuwa wapatanishi wanaongeza mbinyo ili mpango huo utekelezwe kikamilifu kuhakikisha Israel inatii itifaki ya kibinadamu mosi kubadilishana mateka wa Israel wanaoshikiliwa Gaza na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa Israel. Makubaliano hayo ya kuweka chini silaha ambayo kwa kiasi kikubwa yamesitisha mapigano katika vita vya Israel na Hamas yameingia katika hali ya sintofahamu baada ya Hamas kusema hawatawaachia mateka Jumamosi, wakitaja ukiukaji wa kutoka upande wa Israel. Israel imejibu ikisema kwamba kama Hamas watashindwa kuwaachilia mateka kwa muda uliopangwa, itaanzisha tena vita vyake huko Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelihimiza kundi la Hamas kuendelea na mpango huo kama ilivyopangwa ili kuepusha mashambulizi mapya huko Gaza. Goma. Wapiganaji wa M23 na askari wa Rwanda wameendelea kusonga mbele katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi hilo la waasi ambalo limelizidi nguvu jeshi la Kongo tangu lilipoibuka upya mwaka wa 2021 limekamata miji miwili wakati likielekea Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Hayo ni kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo pamoja na vyama vya mashirika kiutu. Miji iliyotekwa ni Ihusi na Kalehe iliyoko karibu kilomita 60 kutoka Bukavu. Katika taarifa, serikali ya Kinshasa imeitisha mkutano wa dharura wa mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kutathmini hali hiyo na kutizama matokeo ya kitendo hiki kipya cha uchokozi, ikitoa wito wa vikwazo. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye naye amesema yeyote atakayeishambulia nchi yake naye atashambuliwa. Wakati huo huo, viongozi wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kongo na ule wa kanisa la Kikristo la Kongo umekutana na waasi wa M23 mjini Goma katika juhudi za hivi karibuni za kutafuta suluhisho la amani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Budapest. Waziri Mkuu wa Hungary wa siasa kali za kizalendo Viktor Orban amekutana na mgombea wa ukansela wa Ujerumani wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD Alice Weidel. Mkutano huo wa jana ni ishara ya nadra kutoka kwa kiongozi wa Ulaya aliyeko madarakani kwenda kwa chama ambacho wakubwa Ujerumani wanajaribu iwezekanavyo kukidhibiti. Orban na Weidel walifanya mazungumzo jana ambapo Orban alisema uungaji mkono wa AfD nchini Ujerumani umefikia kiwango ambacho vyama vingine sasa vitaona uwezekano wa kushirikiana na chama hicho. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante sana msikilizaji na mfuatiliaji kwa kujiunga nasi hadi wakati huu, na yaliyomo kwenye uchambuzi wa dunia yetu leo mchana ni pamoja na mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kipe kimejiri katika mgogoro huo?
C'était aussi l'occasion de faire le plaidoyer pour l'ouverture de l'aéroport du port,
Pia tulichukua fursa hii kwa ajili ya kutetea kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma na bandari, lakini pia usitishwaji wa vita haraka iwezekanavyo, kwa sababu bado tunaamini kwamba suluhu ya mgogoro huu siyo ya kijeshi.
mais aussi pour obtenir l'arrêt de la guerre le plus tôt possible, parce que nous restons convaincus que la solution à cette crise n'est pas militaire.
Nam, tutakufahamisha yaliyojitokeza huko Kongo kufuatia mkutano wa wajumbe wa kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya kidini na kundi tatu uliokuwa na dhamira ya kujadili hali ya amani na usalama katika taifa hilo. Lakini pia huko Mashariki ya Kati, mazungumzo ya kunusuru makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas yamepiga hatua, na leo ni siku ya redio ya kimataifa.
Nafasi ya redio kwa ulimwengu wa sasa, kwangu mimi ninaamini kwamba bado ni kubwa kama ambavyo ilikuwa.
Mjadala wetu wa dakika 10 leo hii utajikita katika suala hilo hilo la kuangalia siku ya redio duniani, na tunategemea kupata maoni yako. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, Tunaanza moja kwa moja ripoti za uchambuzi wetu mchana huu, ambapo tunaanzia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujumbe wa maaskofu wa kanisa Katoliki na wale wa Kiprotestanti katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekutana na waasi wa M23 katika juhudi za kutafuta amani kutokana na mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Maaskofu hao waliowasili jana Goma kupitia mpaka kati ya Rwanda na Kongo wameelezea kuridhika na mkutano huu, ambapo pamoja na masuala mengine muhimu walijadiliana kuhusu usitishwaji mapigano na kufungua anga ili kuruhusu safari za ndege kwenye uwanja wa mji huo. Mwandishi wetu Benjamin Kasembe alitutumia ripoti ifuatayo kutoka Goma.
Wajumbe hao waliopelekwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki katika jimbo la Kivu Kaskazini Ngumbi Ngengele walitilia mkazo haja ya kushirikiana ili kuhakikisha amani na rejea Goma na maeneo mengine yanayoathiriwa na machafuko hayo. Askofu Donatien Nshole aliyeongoza ujumbe huo wa viongozi wa kidini amesema kuna mambo mengi ya kujadili kuhusu mzozo huu iwapo wananchi watageukia meza ya mazungumzo kwa kutafuta amani.
On a compris qu'il y a beaucoup de choses qui pourraient être réglées si les Congolais se mettaient autour d'une table.
Tulielewa kuwa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutatuliwa ikiwa Wakongo wenyewe wangeketi meza moja ili kutatua mzozo huu.
C'était aussi l'occasion de
Pia kwetu mazungumzo hayo yalilenga kuwaonesha hofu ya Wakongomani kuhusu kuligawana taifa hili la Kongo.
partager avec eux les préoccupations des Congolais sur la balkanisation, l'exploitation illicite de matières premières.
Kuhusu uporaji haramu wa mali asili, huko pia tulikuwa na majibu ya uhakika na kwamba hawako katika lengo la kugawana DRC kwa vipande vipande.
Là aussi, on a eu des réponses assez rassurantes qu'ils ne sont pas dans la dynamique de la balkanisation.
Kwa zaidi ya saa 3, wajumbe hao wa kanisa Katoliki na Wakristo wa madhehebu mbalimbali hapa nchini walijadili njia za amani katika mzozo huo unaosambaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na Askofu Donatien Nshole, baada ya kikao hicho na viongozi wa M23, wajumbe hao walionyesha matumaini kuhusu usitishwaji wa mapigano na kuanzishwa kwa safari za ndege kwenye uwanja wa ndege wa Goma, jambo ambalo linaweza kusaidia kurejesha hali ya kawaida na kuimarisha uchumi wa kazi.
C'était aussi l'occasion de faire le plaidoyer pour l'ouverture de l'aéroport du port,
Pia tulichukua fursa hii kwa ajili ya kutetea kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma na bandari, lakini pia usitishwaji wa vita haraka iwezekanavyo, kwa sababu bado tunaamini kwamba suluhu ya mgogoro huu siyo ya kijeshi.
mais aussi pour obtenir l'arrêt de la guerre le plus tôt possible, parce que nous restons convaincus que la solution à cette crise n'est pas militaire.
Mapema mwanzoni mwa wiki hii, ujumbe wa maaskofu huo ulifanya mazungumzo na rais wa Kongo Felix Tshisekedi pamoja na chama tawala mjini Kinshasa kabla ya kuelekea hapa mjini Goma kukutana na viongozi wa kundi la M23. Ikiwa bado hali ya usalama inaendelea kuwa tete katika baadhi ya maeneo mjini Goma, viongozi hao wa kidini walijadiliana kuhusu mikakati ya kumaliza mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini kati ya serikali ya Kongo na M23 ambao bado wanaendelea na mapigano katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Wakati huo huo, Guel Mamlaka, afisa na mwandamizi wa shirika jipya la kiraia nchini Kongo, amesema usalama wa wananchi ndiyo kipaumbele katika hali hii inayoshuhudiwa kuwa mbaya zaidi.
Viongozi wa kanisa za Kiprotestanti na kama za Kikatolika wanadhani ya kwamba wana uwezo ya kuweza kutatua shida ambayo tunayo. Hakuna tatizo, tunaomba amani.
Licha ya juhudi zote zinazofanywa na viongozi wapya kurejesha utulivu katika mji wa Goma, maelfu ya raia bado wanaendelea kuhangaika kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu vinavyofanywa na makundi ya watu wenye silaha wanaozishambulia nyumba za raia hao kwa risasi. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Na msikilizaji, hayo ni kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko kwenye chaneli yetu ya YouTube, kwenye Facebook na tunapatikana bila shaka kupitia washirika wetu mbalimbali katika redio huko Afrika Mashariki na Kati. Mwanzo mwongozaji wangu wa kamera hii alikuwa ananiambia, mbona leo hutazami watu? Unajua tumeshajisahau, bado tuko kwenye redio. Lakini tuelekee hivi sasa Mashariki ya Kati. Vyanzo kutoka upande wa Palestina vimeripoti kuwa mazungumzo ya kuyanusuru makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas yamepiga hatua katika kuhakikisha kuwa pande hizo mbili zimebadilishana wafungwa kwa mateka mwishoni mwa juma kama ilivyopangwa. Ni wakati kundi la Hamas likisisitiza kuwa halitaki makubaliano ya kusitisha vita yavunjike. Angela Mdungu anayoripoti hiyo.
Chanzo kimoja kilicho karibu na mazungumzo hayo yanayofanywa nchini Misri ili kuokoa makubaliano ya Hamas na Israel kimesema kuwa wasuluhishi wamefanikiwa kupata ahadi ya Israel ya kuzingatia misingi ya kiutu kuanzia Alhamisi asubuhi. Chanzo kingine kutoka upande wa Palestina kimesema kundi la Hamas limethibitisha kwa maafisa wa Misri kuwa litafanya awamu ya sita ya kubadilishana wafungwa kwa mateka kwa wakati ifikapo Jumamosi, mara tu Israel itakapotimiza wajibu wake katika makubaliano hayo. Taarifa kutoka katika chanzo cha kwanza imesema mara tu wasuluhishi watakapothibitisha idhini ya mwisho ya Israel, vifaa kama vile mahema, mafuta, dawa na vifaa vya kukarabati hospitali na kila kinachohusika na misingi ya kiutu kitaanza kuingia katika ukanda wa Gaza. Makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas yamekuwa katika hatihati ya kuvunjika katika siku za hivi karibuni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuonya kuwa mambo yatakuwa mabaya kwa wanamgambo wa Hamas kama watashindwa kuachilia mateka wote ifikapo Jumamosi. Kundi la Hamas liliituhumu Israel kwa kushindwa kutimiza baadhi ya masharti chini ya makubaliano ya kusitisha vita, ikiwemo kushindwa kupeleka vifaa muhimu kama vile mahema na misaada mingine, na kutishia kuwa wangechelewesha kuwaachilia mateka katika awamu ijayo. Kundi hilo hata hivyo limesisitiza kuwa halitaki makubaliano ya kusitisha vita yavunjike. Licha ya tishio la kuvunjika kwa makubaliano kati ya pande hizo mbili, baadhi ya wakazi wa Gaza wameonyesha matumaini kuwa huenda pande hizo zikamaliza tofauti zao na kuendelea kubadilishana mateka na wafungwa, kama anavyosema mmoja wa wakazi hao, Abdul Nasir Abu Al-Omrain.
أنا باعتقادي
Kwa maoni yangu, vita havitaendelea kwa sababu hakuna mwenye nia ya kurejea vitani. Si Hamas wala Israel wanaotaka kurudi kwenye mapigano. Vita vina madhara kwa pande zote zinazohusika.
لأنه الحرب ضرر على جميع الأطراف.
Tukisalia Mashariki ya Kati, gazeti la Washington Post la Marekani lililochapishwa Jumatano limesema taarifa za kiintelijensia za Marekani zimetoa tahadhari kuwa huenda Israel ikafanya shambulio dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran ifikapo katikati mwa mwaka huu. Gazeti hilo limesema serikali ya Israel, shirika la ujasusi la Marekani CIA na ofisi ya mkurugenzi wa intelijensia wa Marekani wamekataa kuzungumza lolote kuhusu taarifa hizo. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya Marekani Brian Hughes ameliambia gazeti hilo kuwa Rais Donald Trump hatoiruhusu Iran iwe na silaha za nyuklia.
Na tuelekee huko Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema leo kwamba juhudi za Rais Donald Trump za kutaka kuvimaliza vita vya Ukraine na rais wa Urusi Vladimir Putin bila shaka sio usaliti kwa Kiev. Awali Umoja wa Ulaya ulisisitiza kwamba Ukraine na mataifa mengine ni lazima wawepo katika meza ya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo, isiwe ni mazungumzo ya kipekee kati ya Trump na Putin. Hayo na mengine mengi kuhusiana na mgogoro huo anasimulia Amina Abubakar.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema hakuna usaliti wa aina yoyote uliojitokeza wakati Trump alipozungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye Trump alisema kiongozi huyo wa Urusi alionyesha nia ya kumaliza vita nchini Ukraine.
There is no betrayal there. There is a recognition that the world, the United States is vested and interested in a negotiated, as President Trump has said, stopping the killing.
Hakuna usaliti hapo. Kuna utambuzi kwamba dunia nzima pamoja na Marekani inataka amani, na hilo linahitaji pande zote mbili kutambua mambo wasiyoyataka.
And so that will require both sides to recognize the things they don't want to.
Ndiyo maana nasema dunia ina bahati kumpata rais kama Trump Ni yeye tu kwa wakati huu anayeweza kuzileta pande zote mbili pamoja kwa ajili ya amani, na hiyo ni ishara nzuri.
The powers that be to bring peace, and that's a welcome sign.
Hapo jana Jumatano, Trump aliitenga Ukraine pamoja na washirika wake wa Ulaya kwa kukubali kuanzisha mazungumzo ya amani na Putin. Hegseth hata hivyo alionyesha msimamo wa Marekani kwa kusema haiingii akilini kwa Ukraine kudhibiti tena ardhi yake yote au kuwa mwanachama wa jumuiya ya kujihami NATO. Aliongeza kuwa sasa ni wakati wa Ulaya kuendelea kuisaidia kwa wingi Ukraine na kwamba Marekani haitopeleka wanajeshi wake huko kama sehemu ya hakikisho la usalama. Ujerumani kupitia waziri wake wa ulinzi Boris Pistorius imesema inasikitika kwamba Marekani imekuwa na makubaliano na Urusi hata kabla ya mazungumzo ya amani kuanza. Amesema kwa maoni yake masuala ya wanachama wa Ukraine kwa NATO au masuala ya udhibiti wa miji ni mambo yaliyopaswa kujadiliwa katika mazungumzo hayo. Hapo jana taarifa ya mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa mataifa kadhaa barani Ulaya ikiwemo Ujerumani, Ufaransa, Poland, Sweden, Estonia na Uingereza walisema Ukraine na Ulaya zinapaswa kuwa sehemu ya majadiliano yoyote ya kusitisha vita baina ya Kiev na Moscow. Mataifa yanayoiunga mkono Ukraine yana wasiwasi kwamba Trump huenda akailazimisha Ukraine kukubali makubaliano mabaya ya amani yatakayoipendelea Urusi. Kwa upande wake, Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa baraza lililo na nguvu la usalama nchini Urusi, amesema maongezi kati ya Trump na Putin yanaonyesha wazi kuwa nia ya Ulaya ya kutaka kuishinda Urusi haitawahi kufanikiwa. China nayo kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje Guo Jiakun imesema inafurahi kuiona Marekani na Urusi zikiimarisha mawasiliano yao juu ya masuala tofauti ya kimataifa.
DW tunavuma kwa kishindo.